Kutoka Mkuranga mkoani Pwani, leo Machi 14 mwaka 2024, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Alexander Mkumbo amefanya ziara ya kutembelea kiwanda cha Lodhia kilichopo huko Mkuranga mkoani Pwani. Kiwanda hiki kinajihusisha na utengenezaji wa bidhaa za ujenzi kama vile nondo, mabati na vitu vingine kama hivyo. Yako mengi zaidi amezungumza baada ya kufika katika kiwanda hicho, lakini moja kati ya jambo ambalo amezungumza ni kwamba mpango wa serikali hivi sasa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira rafiki ya kiwekezaji ambayo yatasaidia kwamba wale wote wenye uwezo wa kutengeneza mazingira ya kuwekezaji kwa maana ya kuwa na viwanda ama kutengeneza viwanda ama kujenga viwanda hapa nchini, basi watengenezewe mazingira rafiki zaidi. Lakini kubwa kuliko yote, moja ya mpango mkakati madhubuti hivi sasa ulioko serikalini ni kuhakikisha zile bidhaa ambazo zinaweza zikapatikana hapa nchini basi yatengenezwe mazingira rafiki ya kuhakikisha bidhaa hizo zinapatikana kwa 100%. Na kwa sasa anasema nondo zinapatikana hapa nchini kwa 100%, na huku mabati yakihakikisha ya kwamba stage ambayo imefikia ni kwamba baada ya muda mchache hakikisha nayo yatapatikana kwa 100%. Mkuu wa wilaya Mkuranga Hadija Nasri naye amezungumza kwa undani kuhusiana na hili baada ya kupokea ugeni wa waziri huyo, na moja kati ya jambo aliyoeleza ni namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inavyotengeneza mazingira wezeshi ya kuwa na wafanyabiashara na wawekezaji ambao wanakuwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Amesema wilaya hiyo peke yake mpaka hivi sasa na viwanda 126, lakini jambo kubwa la kufurahisha zaidi ni kwamba hata wawekezaji ambao mwanzoni walikuwa na kiwanda kimoja, sasa wengine wana kiwanda viwili, vitatu na zaidi ya hapo. Hii inadhihirisha ni kwamba mazingira rafiki yaliyoko katika sekta ya uwekezaji yanawanufaisha zaidi wafanyabiashara na watu ambao wanaweza kumiliki viwanda kuweza kuongeza malighafi zaidi na mwisho kutengeneza mazingira rafiki kwa Watanzania.
Nimefika hapa kwenye viwanda vya Lodhia, wanaita Lodhia Industries. Kikubwa ni kwamba serikali kupitia TIC tunasajili miradi ya uwekezaji. Kwa hiyo ziara zangu hizi zinalenga kuona kwamba yale mambo ambayo tumeona kwenye makaratasi na kutoa taarifa yapo. Kwa hiyo nimefurahi kufika hapa kwamba huu mradi umesajiliwa na TIC na walituambia kwamba wamewekeza dola takriban milioni 55 mpaka 60, wanaajiri watu 500 hapa na wanakuja kutengeneza mabati. Kwa hivyo nafurahi nimetembelea kiwanda karibu kinakwisha, ni uwekezaji mkubwa na unaanza uzalishaji rasmi mwezi wa sita. Kwa hivyo nimeliona hilo, lakini nimetembelea kiwanda cha kutengeneza nondo, wamepanua sana. Nilikuwepo hapa miaka 4 iliyopita, lakini nimekuta kule kwa kweli wamepanua sana kiwanda kile, wameshaongeza sehemu nyingine, lakini pia kwa sasa wanaanza kuzalisha malighafi kwa ajili ya kutengeneza misumari. Hapa Tanzania kwa muda mrefu tulikuwa tunazalisha mabati, lakini vifaa ambavyo vinaambatana na mabati kama misumari, kofia mara nyingi vilikuwa vinaagizwa, na hao wenzetu wanaanza rasmi kutengeneza malighafi kwa ajili ya kuzalisha vifaa hivyo, kwa hiyo vinakuwa vinapatikana ndani humo. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kwanza ambalo nimeliona. Jambo la pili ni kwamba kwa maana ya malengo ya kiuchumi, lengo la serikali ni kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje, bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa hapa. Na moja ya vipaumbele vikubwa ni viwanda ambavyo vinatengeneza vifaa vya ujenzi ikiwemo mabati pamoja na nondo. Kwa sasa kwa habari ya nondo tunajitosheleza hapa nchini kabisa, na kwa habari ya mabati hiki kitakuwa ni kiwanda kikubwa cha tatu, ukiacha cha MMI, ukiacha kiwanda cha Alaf, hiki kitakuwa kiwanda kikubwa cha tatu kwa maana ya kuzalisha mabati nchini. Kwa hivyo na mabati pia tunakwenda kujitosheleza. Kwa hivyo nitoe wito kwa watu ambao wanapata miradi ya serikali katika eneo la ujenzi kutumia vifaa ambavyo vinazalishwa ndani ya nchi, ili kwamba lengo la serikali la kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje upungue. Lakini bahati nzuri viwanda hivi pia vitakuwa vinauza nje, kwa hivyo wanatusaidia kuongeza mauzo ya bidhaa nje ya nchi, kwa sababu ni lengo kubwa sana la serikali, kwa lengo la kuokoa fedha za kigeni, lakini pia kwa lengo la kuongeza fedha za kigeni. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Lakini nimepata pia lengo la ziara zetu ni kupata malalamiko ama changamoto za wawekezaji. Moja ya changamoto ambayo amenieleza ni kwamba wanazalisha vifaa hivi, kwa mfano nondo, bado kuna sehemu tunaruhusu uagizaji wa nondo kutoka nje kwa bei ambayo kwa kweli wakati mwingine ni bei ya chini sana, na wakati mwingine kwa ubora ambao sio. Kwa hivyo nichukue nafasi kwa niaba ya serikali kwamba tumelichukua hili na kupitia sera zetu za kikodi tutahakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri Ili kuzuia uagizaji wa vifaa hivi ambavyo sio lazima viingie hapa ndani. Hii ni pamoja na vifaa vingi tu, kwa mfano vya mabomba ya maji. Na la mwisho ni wataarifu wa Tanzania kwamba miradi yetu mikubwa, kwa mfano ya SGR, mradi mkubwa wa Mwalimu la bwawa la Mwalimu Nyerere kule, miradi yote hii imetumia vifaa vingi kutoka ndani ya nchi, hususan nondo. Na wenzetu hawa Ladhia wamechangia kikubwa sana katika eneo hilo. Kwa hiyo tuwapongeze kwa jinsi ambavyo wametusaidia kupunguza uagizaji wa vifaa ambavyo tungetumia mara nyingi sana kutoka nje. Kwa hivyo hilo ndio jambo kubwa. Wamekiri wenyewe, kwa mfano kwa miradi ya SGR, kwa miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere wamekuwa na changamoto kubwa ya malipo, na serikali mara zote, kwa sababu ni jambo lipo kwenye budget, tunajitahidi kuhakikisha kwamba wakandarasi, wauzaji, wazalishaji wanalipwa kwa wakati. Na mimi nichukue nafasi kutoa wito kwa taasisi za serikali ambazo zinatumia vifaa hivi walipe kwa wakati, kwa sababu wapo kwenye budget, lakini pia ambapo wanakuwa walipi wanakwamisha hawa wenzetu katika swala zima la uwekezaji, kwa sababu wasipolipwa maana yake wanakwama kuzalisha. Lakini pia usisahau kwamba katika viwanda hivi tumeajiri watu wetu, wasipowalipa kwa wakati maana yake hawataweza kulipa mishahara kwa wakati. Kiwanda hiki kimeajiri wafanyakazi takriban 2000. Ni Watanzania wengi. Kwa hivyo tutoe wito kwa taasisi zote za serikali na taasisi zingine za sekta binafsi, mnapochukua vifaa vya watu ni ungwana kwamba muweze kulipa kwa wakati ili na wao waendelee na uzalishaji na kupanua viwanda hivi. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tunaeleza makubwa sana katika miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuvutia wawekezaji. Wakati mwingine tunazungumza kama nilivyosema, tunazungumza taarifa za kwenye makaratasi, lakini ujio wangu hapa unathibitisha kwamba hiki kiwanda hiki hakikuwepo, kimeanza kujengwa mwaka jana tu. Kwa hiyo ni uwekezaji mpya kabisa. Ule upanuzi ambao tumeuona ni mpya kabisa, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo hapa ananiambia karibu kila siku kuna kiwanda kipya kinafunguliwa Mkuranga. Yote hiyo ni uhalisia kwamba hii sera ya kuvutia wawekezaji ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia inalipa. Ni kweli wawekezaji wanakuja, Watanzania wanaajiriwa, mitaji mipya inaingia. Kiwanda hiki peke yake mtaji wake ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 100. Kwa hivyo ni uwekezaji mkubwa. La pili, moja ya kivutio ni kwamba tunawahakikishia wawekezaji usalama wa mali zao, kwamba utakapokuwa umewekeza hapa, sheria zetu na tabia zetu haziruhusu kabisa mali ya mtu binafsi ichukuliwe. Kwa hivyo tuhakikishie kwamba mali zao zitakuwa salama, na sisi kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mali zao zitalindwa ili uwekezaji wao uwe salama na nchi ifaidike kupitia ajira, kupitia mitaji na kupitia kodi ambazo wanalipa serikali kuu kupitia TRA na kodi ambazo wanalipa kupitia halmashauri. Naambiwa hapa kila mwezi halmashauri inapata milioni 150. Ni pesa nyingi. Kwa hiyo halmashauri ya Mkuranga haina njaa, inaendesha halmashauri yake vizuri kwa sababu ya kodi. Kwa hivyo tunathamini sana uwekezaji huu na tutaulinda.
Naitwa Hadija Nasir, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Leo tuko hapa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo. Lengo la ziara hii mwenyewe ameieleza, lakini sisi kama uongozi wa serikali ya wilaya tunashukuru sana tunapopata ugeni wa viongozi wakubwa kama hawa. Sisi wilaya ya Mkuranga ni wanufaika wakubwa sana wa uwekezaji, hasa hasa wa viwanda unaoendelea. Kwa hiyo kwanza naomba kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumekuwa tukimshuhudia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akifanya ziara nje na ndani ya nchi hii kuhimiza, lakini pia kuchochea uwekezaji. Tumeweza kuona wawekezaji wakiendelea kuamini usimamizi bora wa sera ya uwekezaji, lakini pia usimamizi bora wa sera ya usalama ndani ya nchi yetu. Sisi Mkuranga mpaka sasa kwa takwimu ambazo zipo tuna viwanda visivyopungua 126. Lakini tunajivunia kuona kwamba hata wamiliki na wawekezaji ambao walikuwa na kiwanda kimoja wamekwenda kukua zaidi na kumiliki viwanda viwili, vitatu na vinne. Hii inaonyesha kwamba sera Dr. Samia anaisimamia vizuri, lakini pia inaonyesha wasaidizi wake, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa na sisi wakuu wa wilaya tunasimamia vizuri maelekezo yake. Kwa hiyo jambo hili kwetu ni la faraja. Hapa katika uwekezaji ambao tayari umeanza kazi, kuna Watanzania vijana wasiopungua 2000. Tunatarajia baada ya kiwanda hiki kuanza kazi tutakuwa pia tuna Watanzania wasiopungua 650 ambao watafanya kazi hapa.
Lakini jambo kubwa pia ambalo tunalipongeza, wawekezaji wetu, tuna wawekezaji wanaotoka ndani ya nchi na wengine wa nje ya nchi. Wawekezaji wa hapa Lodhia ni wa ndani ya nchi. Tumeona taasisi zetu za kifedha zinavyoshirikiana na serikali kuhakikisha zinatoa mitaji kwa wawekezaji wetu ili waweze kuendelea kuwekeza. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni jambo kubwa, na yale yote ambayo tunapaswa kuendelea kuyasimamia tutahakikisha tunayasimamia kwa weledi na uaminifu mkubwa sana ili mambo yaweze kwenda. Tunafahamu uwekezaji lazima kuwe na miundombinu bora, na naomba nitumie fursa hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatambua lazima aweze kuwekeza fedha kwenye uboreshaji wa miundombinu ili wawekezaji waweze kuvutika. Kipindi hiki cha miezi miwili iliyopita tumepokea bilioni 61 kwa ajili ya miradi miwili mikubwa ya umeme. Tunakwenda kuboresha utoaji wa huduma ya umeme kwa kujenga kituo cha kupoozea umeme chenye thamani ya bilioni 64, lakini kuna laini ambayo inajengwa hapa Mkuranga itakayopokea umeme kutoka mradi wetu mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais yuko serious na yale ambayo anaelekeza kuyafanya. Tunaona maboresho makubwa. Tumeweza kuona bajeti za miundombinu ya barabara zikiendelea kupanda kutoka bilioni 1.5 mpaka bilioni 3.5, lakini pia tumeweza kuona sasa hivi fedha nyingi inakwenda kuboresha mradi wa gesi asilia ambayo inatoka Mtwara kupitia huku, na ikifika Mkuranga hapa wawekezaji wataweza kutumia gesi hiyo ili uzalishaji uweze kwenda vizuri. Kwetu sisi ni fahari na tunasikia fahari sana kuongozwa na Dr. Samia, na naomba nitumie fursa hii kumtakia heri ya kutimiza miaka mitatu katika uongozi wake. Anaweza, amekuwa akituongoza vyema na sisi tutaendelea kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi.
Naitwa Bwana Sailesh Pandit, mkurugenzi mmojawapo wa Lodhia Industries. Nipo hapa Mkuranga. Karibuni. Tumefurahi sana kupokea ziara ya Mheshimiwa Waziri leo. Mheshimiwa DC naye yupo hapa. Tunashukuru sana kwa ziara hii kuangalia uwekezaji unaofanyika na Lodhia hapa na uwekezaji mpya wa bati ambao utaanza mwezi wa 6 kwenye uzalishaji. Tunashukuru sana, tulikuwa na changamoto moja mbili tatu, tumejaribu kuwaambia na wataliangalia kwa jicho la karibu kuangalia namna ya kuingiza bati ambazo hafifu zinazoingia hapa nchini, wataiangalia upya, watatusaidia vipi na walaji wa mwisho watalindwa vipi. Na kingine ni kuhusu nondo. Nondo ambayo tunazalisha hapa tunapeleka kwenye miradi za mkakati kama kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere, Busisi Bridge, jengo daraja la Tanzanite, Kawe National Housing. Kwa hiyo tumeiomba serikali tuangalie kwa jicho la karibu, kwa sababu unapoingiza bidhaa toka nje ya nchi na ukaisamia kodi, hizi viwanda vitashindwa kuendelea, na uwekezaji umefanyika mkubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba tulinde hizi viwanda vipi, kwa sababu viwanda hivi vikiwepo na ajira ina maana ipo, na ajira kubwa inapotokana hapa nchini ni kwa ajili ya viwanda. Unapoweka viwanda, ajira inaonekana. Kwa hiyo mimi natoa wazo, tunashauri kwamba serikali tuangalie kwa jicho la karibu sana kwamba tulinde hizi viwanda vipi, na tuangalie local content, kwamba miradi hizi za nchini kwetu hapa tujaribu kutumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, patoleo kwa kipaumbele ambayo tuweze kuendelea kujenga viwanda ya Tanzania. Tumenufaika sana na TIC. Tulianza na kiwanda kimoja Arusha, tukafika huku Dar es Salaam, tumeweka viwanda karibia vitatu, kiwanda cha nne ni cha bati. Kwa hiyo upande wa serikali tukiwa na tatizo wanatusikiliza, wanatusaidia, na sasa hivi serikali ya sasa hivi wanapenda kuangalia kwamba unachozungumza na unachofanya, vitendo, wanaenda kwa vitendo, hawaangalii unachozungumza. Kama una vitendo na kweli kuna shida ya dharura watakusaidia. Na TIC kweli wapo pamoja na sisi, na kweli TIC hawajatuangusha. Tukiwa na shida siku yote tunagonganga mlango wa TIC, tuko vizuri sana. Hapa Mkuranga naye nikikwenda kwa Mheshimiwa DC tuna tatizo, tunasaidiwa hapo hapo kwa jicho la karibu mno. Kwa hiyo kwa uwekezaji sisi na serikali tumefurahi sana, serikali inatusikiliza.